Kufanya biashara ya gesi ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu? Video hii inaeleza siri ya kuanzisha biashara ya gesi ambayo inapata faida. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara, kuchagua wateja, kuchagua sehemu ya kufanya biashara ya gesi, upatikanaji wa mtaji wa biashara na kadhalika. Haijalishi kama wewe ni mjasiriamali mwenye uzoefu au unaanza kufanya biashara. Maelekezo ya video hii yatakusaidia kufanikiwa kuanzisha biashara ya gesi ambayo ina mafanikio. Usikose hii fursa ya kugeuza ndoto yako kuwa kitu ambacho ni cha kweli. Angalia hii video uanze safari yako ya kumiliki biashara ya gesi yenye mafanikio makubwa. Kama hii video imekusaidia, weka komenti yako, share hii video na subscribe ili upate tips za kuanzisha biashara ya gesi na mambo mengine mbalimbali. Sasa hebu tuangalie mambo 14 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya gesi. Kama unataka kuanzisha biashara ya gesi yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo 14 yafuatayo. Moja ni uchaguzi wa aina ya duka la gesi.
Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la gesi peke yake, gesi na vifaa vya majiko, gesi ya mitungi mikubwa, gesi ya mitungi midogo na gesi ya mitungi mchanganyiko, yani mikubwa na midogo.
Mbili ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia.
Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wanaotaka mitungi mikubwa, mitungi midogo au mchanganyiko wa mitungi, yani mikubwa na midogo.
Tatu, uchaguzi wa aina ya brandi ya gesi ambayo utauzia wateja wako.
Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya brandi za gesi ambazo utauza. Unashauriwa kuuza brandi za gesi ambazo ni maarufu kwa wateja uliowachagua na sio vinginevyo.
Nne, uchaguzi wa eneo zuri la kufanya biashara ya gesi.
Chagua eneo zuri la duka la gesi ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na hata za watu binafsi.
Tano ni uchaguzi wa vifaa vya biashara ya gesi vyenye mvuto.
Chagua aina ya vifaa vya gesi vyenye mvuto kwa wateja uliowachagua. Moja inaweza ikawa ni mitungi ya gesi mikubwa, mbili inaweza ikawa mitungi ya gesi midogo, tatu inaweza ikawa mitungi ya gesi ya tatu inaweza ikawa ni majiko ya gesi, nne inaweza ikawa ni mchanganyiko wa vifaa mbalimbali vinavyohusiana na gesi ya kupikia.
Sita, upangaji wa vifaa vya gesi dukani kwako.
Amua utakavyopanga vifaa vya gesi dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga vifaa vya gesi kwa unadhifu mkubwa.
Saba, upangaji wa bei za gesi zenye mvuto.
Panga bei za gesi zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu kiasi ya kuwafanya kuwafukuza wateja au za chini sana ambapo biashara inaweza ikapata hasara.
Nane, ununuzi wa gesi kutoka kwa wauzaji wa jumla.
Chagua sehemu utakaponunua vifaa vya gesi kutoka kwa wauzaji wa jumla ambao ni wazuri na watakuuzia vifaa kwa bei nafuu. Jitahidi kununua vifaa vya gesi kutoka kwa wakala wakubwa wa gesi ili upate bei nafuu na vifaa ambavyo ni bora.
Tisa, vifaa vya duka la gesi.
Chagua vifaa vizuri vya kwenye duka lako la gesi, kwa maana kuwa kunahitajika mizani ambayo utakuwa unapima mitungi, lakini pia makabati na makasha ya kuwekea vifaa mbalimbali utakavyokuwa unauza.
10, bajeti ya biashara ya gesi.
Tengeneza bajeti ya duka lako la gesi ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla.
11. Mtaji wa biashara ya gesi.
Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la gesi unaloanzisha. Pia fanya makisio sahihi ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya gesi.
12. Utunzaji wa hesabu za biashara ya gesi.
Weka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya gesi. Hesabu za gesi zitakusaidia, hesabu za biashara ya gesi zitakusaidia kufahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara.
13. Wafanyakazi wa duka la gesi.
Mafanikio ya biashara ya gesi kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utakuwa umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya gesi. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ikiwezekana, mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile unatakiwa uwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko, na huyu afisa wa masoko atakusaidia kutambulisha na kulitangaza duka lako la gesi ili upate wateja wengi.
14. Matangazo ya biashara ya gesi.
Kama unatarajia kuanzisha duka la gesi, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka lako la gesi jipya unalofungua. Matangazo mazuri ni yale yatakayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la gesi.
Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 14 ya kutekeleza wakati unaanzisha biashara ya gesi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.